Sallam. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunna, na tuko katika al-masalatu thamina, masala ya 8, ma yukrahu fi salah, yale ambayo hayapendezi kwenye swala. Ma yukrahu fi salah, yale mambo ambayo hayapendezi katika swala. Yukrahu fi salati al-umuru taliya. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayapendezi katika swala mambo yafuatayo, ni makuruhu mambo yafuatayo, yanachukiza kwenye swala mambo yafuatayo. Ya kwanza, al-iqtisaru ala al-Fatiha, kuishia suratul Fatiha, yani kufupiliza suratul Fatiha, au tuseme al-iqtisaru ala al-Fatiha, kuishia suratul Fatiha fi rak'ataini al-awlayaini, rakaa mbili za mwanzo, ukawa hujasoma sura nyingine, umesoma al-Fatiha peke yake. Umeeleweka? Al-iqtisaru ala al-Fatiha, kuishia suratul Fatiha fi rak'ataini al-ulayaini, katika rakaa mbili za mwanzo. Limukhalafati dhalika, kwa kukhalifu hilo. Limukhalafati dhalika, kwa kukhalifu hilo, hilo la kuishia suratul Fatiha peke yake lina khalifu lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadiyihi fi sala, na muongozo wake katika swala. Mtume alikuwa raka mbili za mwanzo anasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Kwa hiyo kusoma suratul Fatiha peke yake kwenye raka mbili za mwanzo ni makuruhu. Tuelewana? Lakini
Utasoma sura nyingine.
kutosoma, yani sio mfano kama magharibi kuna raka mbili za mwanzo au alasiri, si raka ziko nne, zile mbili za mwanzo mbili usome suratul Fatiha na sura nyingine.
Katika wakati gani? Wakati maamuma au
Twazungumza swala za siri, mfano swala za siri, sio kila mtu imamu anasoma na mama anafanya anasoma, tuko hapo. Kwa hiyo mtu mfano wa dhuhuri au alasiri, raka mbili za mwanzo inabidi asome sura al-Fatiha, sura nyingine. Raka mbili za mwisho ndio atasoma sura al-Fatiha peke yake. Kwa hiyo al-iktisaru ala al-Fatiha, kuishia sura al-Fatiha fi rak'ataini al-ulayaini, katika raka mbili za mwanzo, jambo hili ni makruh. Limukhalafati, ni makruh kwa sababu gani? Lina khalifu hilo li sunnati nabii, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadihi, na muongozo wake, fi sala, kwenye swala. Muongozo wa Bwana Mtume kwamba raka mbili za mwanzo unasoma suratul Fatiha na sura nyingine, jambo la kwanza. La pili, tikraru al-Fatiha, ni makruh, haipendezi kurudia suratul Fatiha mara zaidi ya moja. Tikraru al-Fatihati, kurudia suratul Fatiha, kurudia suratul Fatiha kwa suratul Fatiha. Limukhalafati dhalika aidan, kwa sababu gani? Kwa kukhalifu jambo hilo vile vile li sunnati nabii, sunna ya Bwana Mtume. Mtume alikuwa arudii suratul Fatiha zaidi ya anasoma mara moja tu, huko kuna khalifu mwenendo sunna ya Bwana Mtume. Lakini inkararaha lihajati, lakini akirudia suratul Fatiha kwa sababu, kwa haja iliyojitokeza. Lakini inkararaha, atakaporudia suratul Fatiha lihajati, kwa haja maalum, alikuwa na shida kufanya hivyo. Kan yakuna fatahu alkhushu', kama kuwa amempita khushu', wa hudhuru alqalbi, na kuhudhuria moyo, inda qiraatiha, wakati wa kusoma. Yani mfano nimeswali swala, sio suratul Fatiha ukasoma kwa mawazo hayapo. Sasa mwisho nimesoma kule lakini sikuisoma na khushu', ukarudia kwamba hebu ngoja nirudie vizuri kwenye swala yangu. Mfano unaswali mwenyewe au unaswali, umeelewa? Karudia ile vizuri na moyo wangu uko hadhir, hakuna tatizo. Lakini umeisoma vizuri tu, moyo wako umetulia, umeisoma, alafu utakurudia tena mara ya pili, hiyo ni makruh. Sielewa? Kwa hiyo lakini inkararaha, lakini akirudia lihajatin, kwa haja, akaamua arudie suratul Fatiha kwa haja maalum, shida maalum. Mfano wake an yakuna fatahu alkhushu, kama kuwa yeye alipitwa na khushu kwenye swala. Sio wakati wote una khushu, kuna wakati unateleza kidogo. Au hudhuru alqalbi, au kuhudhuria moyo, ukawa mawazo yako yako ndani ya swala. Inda qiraati, wakati wa kusoma suratul Fatiha, ukawa umeisoma ile kwa sababu umeishika tu, lakini ya mawazo hayapo kabisa, yani unajua kwenye swala alhamdulillah, baadaye mimi kwenye swala kama unairudia vizuri. Fa Tikrari fa arada tikraraha, akataka kurudia, liyuhdhira qalbahu, ili moyo wake uhudhurie, liyuhdhira qalbahu, ili ahudhurishe moyo wake. Fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kwa hilo, hakuna ubaya kwa hilo, lakini bisharti, lakini kwa sharti, lakini bisharti, lakini kwa sharti, alla yujarrahu, lisimpeleke hilo, lisimburuze hilo, yujarrahu, lisije likamsukuma hilo, ila alwaswasi, kwenda kwenye wasiwasi. Walakin la yajurrahu, lakini lisimvute, lisimburuze hilo au lisimvute hilo, la yajurrahu dhalika, lisimpelekee jambo hilo au lisimsukume jambo hilo au lisimburuze jambo hilo, ila alwaswas, kwenye wasiwasi. Yani maana yake usiwe sasa mtu wa wasiwasi tu kwenye swala vizuri, sio kwa kushua kama isahau warudie. Yani kuna mtu anarudia kwa sababu ya wasiwasi. Tunazungumzia kurudia kwa sababu ya kwamba nilikuwa mawazo hayapo, sio kwa maana yake kila mtu ambaye mawazo hayapo arudie. Tunasema mfano mtu kaona bana, kama nimesoma siko vizuri, naona sasa hivi moyo wangu umerudi, ngoja nirudie. Lakini tunazungumza kwenye swala, mfano kwenye swala za siri zile, ni muda upo, umeelewa, imamu bado hajarukua, akirukuu unaacha unaenda, au swali peke yako. Kwa hiyo hilo jambo ili lisikupelekee kwenye wasiwasi. Unajua kwenye wasiwasi kuna mtu arudia vitu kwa sababu ya wasiwasi. Kuna mtu akaenda chooni atoke, mara una kama amechafu tena tena karudi tena, si ndio hivyo? Kuna mtu mwingine mara kama katoka na upepo, kumbe ana wasiwasi yani mambo ibada zake. Kwa hiyo kuna mtu yeye ni wasiwasi, au usoma ni sura Fatiha au kama nikata arudie mara huo anarudia mara tatu au mara nne. Jingine katika mambo ambayo alipendezi, yukrahu al-iltifatu, ni makruhu, yukrahu ukaraishwa, haipendezewi al-iltifatu liyasir, kugeuka kidogo, fi swala, katika swala, bila haja, bila pasi na haja, ukageuka kidogo. Kugeuka sana kuna kutoka kwenye swala. Ukigeuka sana ukatoka mpaka kuelekea kibla, ukaelekea huko labda kusini au kaskazini, swala imetoka. Tutazungumza swala imeharibika. Tutazungumza kugeuka kidogo pia ipendeze. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina suila an iltifati fi salat, alipoulizwa kuhusiana na kugeuka geuka katika swala. Mtume aliulizwa vipi kwa mtu ambaye anageuka geuka katika swala? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa ikhtilas, huko ni kupora. Yakhtalisu shaitani, anapora shaitani, min salati abdi, swala ya mja. Huwa ikhtilas, huko ni kupora. Yakhtalisuhu shaitani, anapora shaitani, min salati al-abdi, swala ya mja. Yani anapora yeye na shaitani, yakhtalisuhu shaitani, anampora yeye shaitani, salatu al-abdi, swala ya mja. Kugeuka, yani maana yake anakuibia thawabu za swala zako. Unapogeuka thawabu za pungua, kugeuka geuka sababu unafanya nini? Kutoka nje ya swala kimawazo pia sababu zinapungua. Sio hujapaona? Umepaona? Ushapaona? Eti kuonyesha hapa. Tunaanzia hapa chini. Wal-ikhtilasu as-sariqatu wan-nahb. Ikhtilasu ni kuiba na kupora. Umeelewa? Ikhtilasu kugeuka geuka kule. Ikhtilasu maana ikhtilasu as-sariqa ni kuiba, wan-nahbu na kupora. Kwa hiyo ikhtilasu ni kuiba au kupora, anaipora sheitani swala ya mtu. Kwa hiyo ametafsiri neno ikhtilas, hapo ametafsiri neno al-ikhtilas, as-sariqa ni kuiba na kupora. Ama idha kana iltifatu lihaja, ama ikiwa kugeuka kwa sababu maalum, kuna haja kugeuka. Ama idha kana, ama itakapokuwa al-iltifatu lihajati, kugeuka ni kwa haja maalum. Unaona? Ama idha kana al-iltifatu lihajati, ama itapokuwa kugeuka kwa haja, fala ba'sa bihi, hakuna tatizo, hakuna ubaya. Kama nihitaja ila an yatfula, kama anahitaji kutema mate, hii matemate kidogo, an yasarihi, Fi salati, katika swala, thalatha, matatu, idha asabatu alwaswasa, akipata na wasiwasi. Sisi tumefundisha mtu kupata na wasiwasi au shetani anakuchezea katika swala, mawazo akatoka, unatema mate upande wa kushoto, sio mate moja kwa moja, ile mate vijimate vicheche vya mate mara tatu upande wa kushoto. Ukifanya hivyo wasiwasi unaondoka, hata kutoka nje ya swala kunaondoka, unarudi ndani ya swala. Kwa hiyo kugeuka kidogo hapo utakuwa umegeuka kidogo, lakini kwa haja maalum ya kurudisha khushu, watema vimate upande wa kushoto mara tatu. Kwa hiyo akasema, ama idha kana iltifatu lihajati, ama itakapokuwa kugeuka ni kwa haja, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya, kama nihitaja, kama anakahitajia, ila an yaftula, kutema mate, an yasarihi, upande wa kushoto, fi swala, kwenye swala, thalatha, mara tatu. Idha asabahu alwaswas, akipata na wasiwasi, fahadha iltifatu lihajati, basi kugeuka huku ni kwa haja, unakuhitajia kugeuka huku ni kwa haja, sio makruh. Amara bihi nabii sallallahu alayhi wasallam, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hivyo. Wa kaman khafat ala sabiyaha ad-daya, na kaman khafat, kama anayo na kama yule atakayeogopea, kaman khafat, kama atakayeogopea, ala sabiyaha, kwa mtoto wake, dhaya, kupotea. Anahofia kuna mtoto wake, mtoto mdogo anaweza akapotea, au kuna sehemu za hatari, kuna shimo pembeni, mtoto mdogo pale. Fasarat taltafitu fi salati, akawa anageuka katika swala, mulahadhatun lah, kumwangalia yule mtoto, mulahadhatan lahu, kumwangalia yule mtoto. Narudia, wakaman khafat, kama mwanamke atakayeogopa, mwanamke huyo ambaye atakayeogopea, ala sabiha, kwa mtoto wake, dhayaa, kupotea. Khafat ni mwanamke anaswali, tazungumza kwa wanawake anaswali majumbani, akahofia mtoto wake kupotea kwenda sehemu nyingine, zaka akaenda sehemu ya hatari, jikoni, jiko la umeme au nini, akawa fasara taltafitu, akawa kuna wakati amegeuka, taltafitu fi sala, akawa anageuka katika swala, mulahidhatan lahu, kumwangalia mtoto kwa baadaye, si ndio hivyo? Maana kuna hatari, huwezi sema ugeuke kwa sababu kuna hatari, kuna umeme, kuna moto, kuna nini, na umeanza swala mtoto hujamshika, yuko pembeni, asije kaingia katika janga. Tuko hadha kulluhu fi al-iltifat al-yasir, haya yote kwenye kugeuka kidogo. Hadha, haya yote tunazungumza, kulluhu yote, hadha kullu, haya yote fi iltifati al-yasir, ni kugeuka kidogo. Ama idha iltafata shakhsu bikulliyati, ama atakapogeuka mtu yote mwili wake mzima. Ama idha iltafata shakhs, atakapogeuka mtu bikulliyati, kwa ujumla wake, au stadbara alqibla, au akipa mgongo kibla, au stadbara alqiblata, au akipa mgongo kibla, fa innahu, hakika mambo yalivyo kufanya hivyo, tabtulu salatuhu, inabatilika swala yake. Tabtulu salatuhu, swala yake inafanya nini? Inabatilika. Ukigeuka moja kwa moja bilkulliya, mwili wote umeugeuza kibla, swala yako inabatilika. Idha kana dhalika bighairi udhri, itakapokuwa jambo hilo pasi na udhuru. Idha kana dhalika, itakapokuwa hilo bighairi udhuri, pasi na udhuru, huko kugeuka mpaka kuelekea kushoto nyuma, swala imebatilika ikiwa pasi na udhuru. Min shiddati alkhawfi wa nahwi, kutokana na shida ya hofu na mfano wake. Kuna wakati kuna hofu, tumeelewana na swali, kumbe kuna simba mko porini, wahofia sika ukageuka ili kuangalia kama anakuja, umesikia chaka chaka, umeelewa hapo, swala itobatilika. Jambo jingine ambalo ni makruhu katika swala ni taghmidul ainaini, kufumba macho. Mtu anaswali kafumba macho. Taghmidhu alainaini, kufumba macho wakati wa kuswali, kuyafumba macho mawili, fi swala, ndani ya swala. Lianna dhalika yushbihu fi'la almajus, lianna, kwa sababu dhalika, jambo hilo, yushbihu fi'la almajus, linafanana, linajifananiza na wanaofanya majusi. Majusi ni watu wanaabudu moto. Inda ibadati, kwenye ibada zao, annirani, za kuabudu moto.
Narudia, taghmidhu katika mambo ambayo hayapendezi, hayatakiwi kufanywa katika swala. Taghmidul ainain ni mambo makuruhu kwenye swala, kumfumba macho mawili fi sala, kwenye swala. Lianna, kwa sababu dhalika, jambo hilo, yushbihu fi'la, linafanana na vitendo almajusi, na vya majusi, inda ibadati, wakati wa ibada zao, annirani, za kuabudu moto. Waqila, nikasema yushbihu fi'la alyahudi, inafanana na vitendo vya Mayahudi aidha vile vile Mayahudi nao wanafumba macho. Wakanuhina ni tashabuhu bilkuffar, tumekatazwa kujifananisha na makafiri. Wakanuhina, na tumekatazwa Waislamu ni tashabuhu bilkuffar, kujifananisha na makafiri. Kwa mtu asifanye na khushui mpaka fumba macho. Mimi bwana nikiswali huku nikifumba macho naona kidogo nina khushui. Tafuta khushui kwa kuangalia. Tuko hapo. Sio mimi naona bwana nikifumba macho hivi kama khushui inakuja sana. Hiyo khushui yako hiyo itafute kwa kufanya nini? Kwa kuangalia. Angalia sehemu ya kusujudia. Mtu akiswali angalia sehemu ya kusujudia. Jambo la tano, ihtirashu dhiraaini fi sujudi, kuzitandika dhiraa mbili wakati wa kusujudu kama mbwa. Dhiraa ni kuanzia ncha za vidole mpaka kwenye tunahitaji kipepsi, kiungo cha mikono, si ndio? Kongo mbili, kiwiko mpaka kwenye kiwiko. Wakati wa kusujudu hatutandiki dhiraa, mtu akatandika mikono yote kama mbwa anavyowinda anavyokaa. Shemeji, utakuonesha wakati wa kusujudu, hebu onesha wakati wa kusujudu. Akasujudu hivyo mikono kailaza mpaka kwenye kiwiko. Hiyo ni jambo makuruhu. Iftirashu dhira'aini fi sujudi, kutandika dhiraa mbili, kuzitandika dhiraa mbili kwenye kusujudu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itadilu fi sujudi, Mtume anasema itadilu, kuweni sawasawa wakati wa kusujudu. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, wala asitandike mmoja wenu dhiraa zake mbili, imbisata alqalbi, kama anavyotandika mbwa. Itadilu fi sujudi, kuweni sawasawa wakati wa kusujudu, lingamaneni sawa wakati wa sujudu. Umeelewa? Kaeni kisheria. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, wala asitandike mmoja wenu dhiraa zake, imbisata alqalbi, kama anavyotandika mbwa miguu yake ya mbele ile anayoitandika akilala. Fayambaghi lilmusalli an yujafi baina dhira'aihi, inatakiwa mwenye kuswali an yujafi, atenganishe baina dhira'aihi, kati ya dhiraa zake mbili, si ndivyo? Wayarfa'uhuma, na azinyanyue. Yujafi, atenganishe dhiraa zake mbili. Wayarfa'uhuma, na azinyanyue, anil ardhi, kutoka ardhini, asitandike maana yake. Wala yatashabbaha bilhayawan, asijifanishe na wanyama. Wala yatashabbaha, wala asijifananishe bilhayawan, na wanyama. Jambo la sita, kathratul abath fi sala, mchezo mwingi katika swala, mchezo mchezo, mara achezea ndevu, mara achezea macho, mara achezea masikio, mara afanya hivi, miayo isiyoisha. Kathratul abath fi sala, michezo mingi ndani ya swala. Lima fi min inshighali alqalbi, kwa yale yanayopatikana ndani yake kushughulisha moyo. Ukiwa na michezo michezo mingi unashughulisha moyo wako. Lima, kwa yale ambayo fihi yanapatikana min inshighali alqalbi, kushughulisha moyo, almunafi lilkhushui, ambayo yanapingana na khushui, ambao ni kinyume na khushui. Almatlub fi sala, ambao khushui inatakiwa kwenye swala. Umeelewa? Mara chezea ndevu, mara jikuna hapa, mara saa zote mkono unacheza tu, mara ashika shingo, mara chezea ndevu zako, mara macho, mara mdomo umeziba mdomo, mara. Jambo la saba, atakhassuru. Takhassuru, kujishika kiunoni wakati wa swala. Atakhassuru, kuweka mikono kiunoni. Atakhassuru, kuweka mikono kiunoni. Li hadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, radha Allah ziwe juu yake, asema nuhiya an yusalli ar-rajulu, imekatazwa kuswali mtu mukhtasira, ameshika mikono kiunoni. Mukhtasira, ameshika kiunoni.